Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na waumini waaswa kufanya kazi kwa bidii.
Mkitaka mali mtayapata wapi? Shambani.
Wito watolewa kwa waumini kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia nafasi za vyeo walivyonavyo. Na katika habari za kimataifa, kikundi cha kimishonari cha Maranatha chatoa misaada katika nchi mbalimbali. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Waadventista Sabato Bethsaida katika maandalizi ya kutoa santuri muonekano. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika dakika 45 za Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli nikiwa hapa Hope Media STU. Mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Mark Walwa Malekana amewaasa waumini wa kanisa kufanya kazi kwa bidii huku akimtanguliza Mungu. Mchungaji Robert Uto, mkurugenzi wa idara ya mawasiliano kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, ametutumia taarifa ifuatayo.
Askofu Mkuu wa Kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania, Pastor Mark Walwa Malekana, akihudumu katika makambi jimbo la Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania, amewahimiza washiriki kufanya kazi kwa bidii huku wakimtanguliza Mungu katika maisha yao.
Yaani hili ni Tanzania, ni nchi ya kumiminika maziwa na nini? Nendeni, nendeni mkawekeze, nendeni mali mtayapata shambani. Waadventista tunapaswa kufanya kazi, tuna utume mkuu. Ninaomba Waadventista muwe na mali mengi. Mtazipata wapi? Shairi la mtunzi wa zamani tulikuwa tunasema, akawapa na usia mtayapata shambani. Katoka baba mmoja toka safari ya mbali. Mkitaka mali mtayapata wapi? Shambani.
Naam, asante sana Mchungaji Robert Uto kwa taarifa hiyo. Mwili wa marehemu Sergeant Domina Kasoga aliyekuwa mwinjilisti na mwimbaji katika kanisa la Kipunguni jijini Dar es Salaam umepumzishwa mapema mwanzo wa wiki katika makaburi ya jijini Mwanza. Mazishi hayo yamehudhuriwa na katibu mkuu wa jimbo la Nyanza Kusini, Mchungaji Swita Stevens, ambaye ametoa wito kwa waumini kujitoa na kuwa wanyenyekevu na kumtumikia Mungu bila kujali cheo walichonacho.
Domina, kwa taarifa ambazo nimekwisha kuzipokea, amekuwa mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kipunguni jijini Dar es Salaam. Lakini pia yeye amekuwa mtumishi serikalini akifanya kazi kama askari mwenye cheo cha sergeant. Kwa namna moja au nyingine, umauti umemkuta na amelala, na hapa ndio tunamalizia mazishi yake ambayo kimsingi amekuwa na mvuto mkubwa sana, hususan kwa karibia kila mmoja ambaye amepata hizi taarifa. Kwa nini nasema hivi? Askari huyu akiwa na cheo cha sergeant alikuwa na kazi nyingine anayoifanya kanisani. Moja, alikuwa mwimbaji kwenye kwaya, lakini kana kwamba haitoshi, alifanya kazi ya uinjilisti wa vitabu mpaka umauti unapokuwa ukimkuta. Ni jambo ambalo sio la kawaida katika hali ya binadamu walio wengi. Akipata nafasi, akipandishwa cheo, haijalishi ni katika ngazi ya jeshi au maeneo mengine ya kiutumishi, wengi huwa wanajisahau. Nitoe wito kwa watu wote, kuanzia kwa waumini wa kanisa mahali popote pale ulipo utakapokuwa unanisikiliza, na kwa mtazamaji ambao utakuwa ukiniona na kusikiliza sauti hii, tafadhali sana usijali cheo, Mtumikie Bwana Yesu kwa wakati wowote ule ambao una nafasi. Maisha yetu ni mafupi, na ukweli maisha yetu ni mafupi.
Naye Sergeant Rose Mloge anamwelezea marehemu Sergeant Domina alivyokuwa akishirikiana nao katika mambo ya utumishi, lakini pia namna alivyokuwa mtu mwenye kumtanguliza Mungu katika mambo yake mengi.
Huyu marehemu Domina alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa kweli alikuwa ni mchapakazi sana. Yaani ilifikia mahali mpaka ofisini kuna masiara. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana. Tumechangisha hela tukaondoka, tukaenda kuwaona watoto yatima Kipunguni. Sasa mvua ilikuwa imenyesha sana. Akaanza kuimba wimbo na Domina mama lao, mama lao. Anawataja viongozi wetu ambao tumeongozana nao, gari limekwama kwenye matope sasa. Yani anahamasisha tusukume gari ili liondoke pale kwenye matope. Anawataja wale maafande, mama lao, mama lao. Anamtaja kamanda wetu, baba lao, baba lao. Yani kwa kweli alikuwa ni mcheshi sana sana. Yani nashindwa hata kuelezea. Mimi pia ni sergeant, lakini ni sergeant alinitangulia mimi kupata cheo. Lakini alikuwa ananipa moyo sana. Mdogo wangu usivunje moyo, usivunjike moyo. Utakuja kupata cheo na wewe, usivunjike moyo, chapa kazi.
Katika kanisa mahalia, marehemu Domina alihusika na kushiriki katika matukio mbalimbali ikiwapo uimbaji, lakini pia uongozi katika chama cha watafuta njia. Na hapa baadhi ya waumini wenzake wanaeleza zaidi.
Huyu alikuwa ni mama wa pekee sana. Tumefanya naye kazi ya Mungu kwa muda mrefu bila kujua kwamba yeye ni askari. Na alikuwa na ushirikiano mzuri sana pamoja na waimbaji wenzake wa kwaya ya kanisa. Kwa hiyo hii tunaweza kujifunza kwamba pamoja na kwamba unaweza ukawa unafanya kazi kubwa serikalini au katika jamii au umejiajiri, lakini kazi yako haiwezi kufanya au haiwezi kuzuia ukafanya kazi ya Mungu. Mama huyu alikuwa yuko tayari kuacha shughuli zake wakati ambapo tunaenda katika mahubiri mbalimbali.
Ni kwamba tuige yale ambayo alikuwa anafanya huyu mama. Mama huyu alifanya kazi ya Mungu, alikuwa ni mwinjilisti. Kwa kweli hata yeye alikuwa anatutia moyo. Kwa hiyo na mimi nawaambia washiriki wengine tuwe na moyo kama wa huyu mama, tuweze kupeleka injili sehemu yoyote na wakati wowote, wakati unaofaa na wakati usiofaa, tupeleke injili kwa wengine, kwa maana ni wengi ambao hawajamfahamu Yesu. Kwa hiyo tunategemewa sisi ndio tupeleke injili kwa wengine.
Marco Pakauta ni mwanafamilia na hapa anaeleza namna ambavyo familia imeguswa na kupotewa kwa ndugu yao marehemu Sergeant Domina.
Na katika maisha aliyoishi marehemu Domina, alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu karibu sana na familia. Kwa kiasi kikubwa sana familia imepata pengo, na ingawa nasema pengo linazibika, lakini halitaweza kuzibika kwa sababu tutamkumbuka kwa mambo mengi sana. Alikuwa ni mtu wa dini, ni mtu ambaye alikuwa na hofu na Mungu.
Gwaride itapiga risasi tatu kwa heshima ya marehemu. Namba X WP 2282 Sergeant Domina. Bwana silaha juu, wake up. Bwana fungua salama. Silaha moja, piga. Silaha moja, piga. Tatu moja, piga. Bwana fungua salama. Bwana silaha pigane, wake up.
Naam, tunalotumaini katika asubuhi iliyo njema, Bwana aendelee kuwa faraja kwa familia. Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STO, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari. Mwenyekiti wa Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Steven Ngusa, ametoa wito kwa waumini wa kanisa kuendelea kufanya kazi za maendeleo huku wakiendelea kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya kuja kwake Yesu. Joseph Emmanuel ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maandiko katika Biblia yanaweka wazi kuwa asiyefanya kazi na asile. Na hata hivyo wahenga walisema Mchumia juani hulia kivulini. Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato wametakiwa kufanya kazi za kuleta maendeleo katika familia na hata kwa jamii pia. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa Konferensi ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Steven Ngusa, katika hitimisho la sikukuu za vibanda katika kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kinyerezi la jijini Dar es Salaam.
Tuliona jinsi ambavyo safari ya mbinguni inahitaji kujitoa kikamilifu na kuwa na ujasiri wa pekee ambao utawafanya wasafiri wa mbinguni waweze kuwa na imani thabiti kwa Mungu wao. Maana kwa kumwamini yeye safari yao itakuwa ni nzuri, na kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba kuja kwa Yesu hakuko mbali. Hatujui siku wala saa wala mwaka, lakini tunachojua ni kwamba dalili zinaonyesha Yesu yuko karibu kuja. Shughuli za maendeleo zinabaki pale pale zikiwasaidia watu kupata vipato vya maisha kwa ajili ya kukidhi mahitaji yao, lakini kwa ajili ya kusukuma mbele kazi ya Mungu pia. Tunahimiza kwamba wakati wa watu wanapojiandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili, wafanye kazi zao binafsi. Wanaosoma wasome shule, wafaulu vizuri, lakini pia mipango mbalimbali ipangwe ya maisha ya familia, mipango ya maisha ya maendeleo, mipango ya kazi ya Mungu.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa kunjufu. Ni moja ya maandiko katika Biblia ambayo huweka wazi kurudisha shukrani kwa Mungu kupitia matoleo ya sadaka. Mchungaji mleo wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Kinyerezi, Mchungaji Aston Mamba, ametoa wito kwa viongozi wa kanisa kuwahimiza washiriki kutoa sadaka kwa hiari, kwani kufanya hivyo ni kudhihirisha upendo wa mwanadamu kwa Mungu.
Kitu muhimu sana ni kujitoa kwa Bwana. Lakini kitu kingine ambacho naendelea kujifunza katika uongozi wa makanisa yetu, tusitarajie ya kwamba watu wote watatoa kwa namna moja. Mguso unatofautiana mtu mmoja hadi mwingine, lakini pia mibaraka ambayo mtu anakuwa nayo hailingani. Kwa hivyo tuwatie moyo watu wetu kufanya bila kujali, kutoa kwa usawa. Mtu mwenye uwezo atoe bila kuangalia mtu mwingine, hata mwenye uwezo mdogo atoe kwa kadiri Mungu alivyombariki. Hii itakuwa ya faida kubwa, na tutaona ya kwamba hatutashindwa katika matoleo, wala hatutakaa kuweka mkazo katika magoli ambayo tunapewa labda na conference. Mkazo mkubwa unakuwa hali ya kiroho. Mtu anapokutana na Yesu Kristo anatoa sadaka kama mtu ambaye anajua ya kwamba lazima asapoti kazi ya Mungu.
Kambi la mtaa wa Kinyerezi uliokutanisha makanisa mawili ikiwa ni pamoja na kanisa la Waadventista wa Sabato Kifuru na kanisa la Waadventista wa Sabato Kinyerezi limehitimishwa hivi karibuni, ambapo zaidi ya watu 30 wamebatizwa. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Joseph Emmanuel.
Maandalizi ya kuelekea mikutano ya Hedaru 2020 yanaendelea kwa kasi na shirika la vyombo vya habari vya kanisa ambalo ndilo litarusha matangazo hayo mubashara kutoka katika mji wa Hedaru limejipanga vizuri kuhakikisha watazamaji wote hawapati changamoto zozote. Akizungumza na Mbiu ya Kusini, meneja masoko ndugu Elisante Kimbute ametaja njia mbalimbali ambazo mtazamaji na msikilizaji atazitumia kupata matangazo hayo moja kwa moja.
Tunapoelekea Hedaru, kama Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, Tanzania Adventist Media Channels kwa ujumla, yapo mambo mengi ambayo basi tunatamani watazamaji wetu, wasikilizaji wetu waweze kufahamu. Tunapoelekea Hedaru, kitu cha kwanza tunatamani ya kwamba mtu ajue kwamba matangazo haya anayapata vipi. Matangazo haya yatakuwa yana, au mahubiri haya yatakuwa yanapatikana kwa njia ya radio, Morning Star Radio pamoja na Rock FM Radio. Morning Star Radio tunapatikana katika mikoa 10 Tanzania. Lakini Rock FM tunapatikana pale Mbeya kwa 96.9 FM. Kwa hiyo kwa redio ipo hivyo, lakini unapokuja kwenye television pia tunapatikana, ambapo kwenye television tunapatikana kwenye visimbusi vya Azam, tunapatikana kwenye Continental, lakini pia kwenye satellite tunapatikana. Nje ya hapo unaweza ukagundua ya kwamba lipo gazeti la Sauti Kuu ambalo ndani ya hizi wiki tatu zote litakuwa likiandika taarifa ambazo au habari ambazo zitakuwa zikiendelea pale Hedaru.
Na tunayo TAMC Digital Platforms ambayo na yenyewe inafanya kazi vizuri, kwa maana ya kwamba wale ambao wapo kwenye Instagram, wale ambao wapo kwenye Facebook, wale ambao wapo kwenye YouTube, tutakuwa tukiwapatia updates ambazo zinatoka kule Hedaru. Na wale sana sana wale ambao watakuwa kwenye Facebook na kwenye YouTube watakuwa wanatupata moja kwa moja kutokea Hedaru.
Naye fundi mkuu wa shirika hilo la vyombo vya habari vya kanisa ameeleza namna ambavyo wamejipanga kuhakikisha hakutakuwa na changamoto zozote, hasa kwa upande wa ufundi, kwani maandalizi katika idara yake yanafikia katika kiwango kizuri, na kutoa wito kwa watazamaji kujiandaa kubarikiwa kwa mikutano hiyo wawapo majumbani kwao.
Ni hitaji letu kwamba watu waendelee kufuatilia matangazo siku kwa siku, si katika kipindi hiki cha mikutano peke yake. Mibaraka iko mingi sana kwenye vipindi vya kawaida ambavyo vinarushwa. Sasa tunaelekea katika mikutano, kwa hiyo mibaraka itazidi kuwa mingi zaidi. Kwa hiyo naamini kwamba wateja wale waliokuwa wanaendelea na visambuzi vingine wameendelea kubarikiwa, na hata ambao wateja ambao tumewapata katika hiki kisambuzi kipya cha Azam ambacho tunacho kwa sasa wataendelea kubarikiwa. Kwa hiyo hii mikutano ya Hedaru inayokuja hivi punde, kwa maana kwa siku ya kuanzia tarehe 19 mwezi huu wa 9 hadi tarehe 10 mwezi wa 10, itakuwa ni baraka tu ya nyongeza katika kile ambacho kilikuwa kinapatikana hapo awali. Kwa hiyo vingamuzi vyetu ambavyo tunavyo kwa sasa na pamoja na majukwaa mbalimbali ambayo tutaendelea kuyaongeza na kuyaboresha, yote yatakuwa ni yanatumika kwa ajili ya mibaraka yote ambayo tunaendelea kuwa nayo kwa siku kwa siku, lakini hiki kinachokiendea cha Hedaru. Nipende kuwatia moyo na kuwasihi kwamba kwa namna moja au nyingine, kama walikuwa hawapati matangazo haya ya Hope Channel Tanzania, sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba wanaifuatilia kwa karibu, kwa sababu hii ni injili nyumbani kwao. Yaani hii ni injili nyumbani kwako.
Joyce Samuel ni miongoni mwa wasikilizaji na watazamaji wa Hope Channel Tanzania, na hapa anaeleza furaha yake kuelekea mikutano ya Hedaru 2020 baada ya wigo zaidi kupanuka kuelekea Hope Channel Tanzania kupatikana katika kisambuzi cha Azam.
Napenda kuongea kitu ambacho nimekipokea kwa furaha kubwa, ama nimekipokea nikiwa nina furaha zaidi kutokana na Hope Channel ambayo inaonyeshwa katika ving'amuzi vya Azam TV. Kwa hiyo wito wangu zaidi ninaotoa ni kwamba tuendelee kuangalia Hope Channel kupitia king'amuzi cha Azam. Kitatufundisha mambo mengi zaidi kuliko tunapoangalia tamthilia, tunaangalia mambo mengine ambayo hayatuhusu, lakini yanatujenga kiroho tunapoangalia Hope Channel, na tunabarikiwa zaidi na nyimbo na mahubiri na vipindi mbalimbali.
Na mambo ndio hivyo, mtazamaji, endelea kujiandaa ili usipitwe. Na sasa MBIU ya Kusini inakupeleka Kivulini. Juma hili nilipata nafasi ya kutembelea Hope Media South Nyanza, na hapo nilikutana na Hussein Karia, meneja uzalishaji katika kituo hicho, na hapo mazungumzo yetu yalikuwa kama ifuatavyo.
Imekuwa ni fursa pekee sana kwangu kufika hapa.
Na mimi pia imekuwa ni furaha zaidi ya fursa kama unavyozungumza.
Mhm.
Mimi naona kwamba ni furaha kwamba tumekutana tena baada ya muda mrefu kidogo.
Naam.
Habari ya Dar es Salaam?
Dar es Salaam ni kwema na tunamshukuru Mungu. Niseme tu kwamba umekuwa uzoefu wa pekee kufanya kazi nawe tena.
Mm.
Ikumbukwe tu mtazamaji kwamba mimi na Hussein Karia tumewahi kuwa kwenye matukio mengi ya pamoja, na tunapopata fursa ya kukutana hapa tunamshukuru Mungu sana.
Yeah. Mhm.
Pengine Hussein Karia, bila kupoteza wakati, tufahamu sasa kwa uchache kwa mtazamaji yule ambaye ndio kwanza anajiunga pamoja nasi na kufahamu, pengine ndio mara ya kwanza anasikia kuhusu Hope Media South Nyanza, hasa baada ya kufunguliwa rasmi.
Mm. Naam.
Mna muda gani sasa tangu mmeanza kufanya kazi rasmi?
Asante sana. Tuna muda mrefu kidogo kwenye kazi. Nakumbuka kituo hiki kimefunguliwa tangu tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020.
Mwezi wa 7 mwaka huu.
Lakini mwezi wa 7, kwa maana kwamba kuna mwezi wa 8 na sasa huu ni mwezi wa 9.
Naam.
Ninasema kwamba ni muda mrefu kidogo kwa sababu tumefanya mambo mengi sana.
Tutakuja kuyaona hayo mengi, lakini ni mjuze tu mtazamaji kwamba ambacho tumedumu kukifanya hapa kuanzia tarehe hiyo 18 ndipo ambapo ofisi hii ilifunguliwa ama studio hii ilifunguliwa rasmi. Lakini kabla ya hapo tulishaanza kufanya kazi, baadhi ya kazi na zikaenda zikaruka. Ikifika pale wakati wa tarehe 18, nakumbuka ilikuwa siku ya Sabato, uongozi wa Tanzania Adventist Media Channels kutoka Dar es Salaam ulikuwepo hapa na washiriki na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali walihudhuria hapa hapa. Kimsingi tulizindulia studio yetu hapa hapa na tutaweza kuona picha mbalimbali vile ambavyo siku ya uzinduzi ilikuwepo na vile ambavyo tumeendelea kusonga mbele zaidi.
Naam. Mimi Karia ninafurahi sana kuona kwamba ni miezi takribani miwili ya uhalisia, lakini matunda yanaonekana ni makubwa sana.
Ndio.
Pengine sasa kwa kumjuza mtazamaji hususan wa kanda hii ya Ziwa ambao ndio mnawahudumia moja kwa moja, ni huduma zipi ambazo mmekuwa mkizifanya mpaka hivi sasa?
Ndio. Ni moja ya mambo ambayo watu wengi wanauliza kama unavyouliza hivyo kwamba mnafanya nini pale. Hapa tunazalisha vipindi mbalimbali. Vipindi hivi kuna masuala zaidi hasa ya kiroho yanayohusu kanisa la Adventista wa Sabato. Kama tunavyofahamu kwamba vyombo hivi ni vya kanisa, vipo kwa ajili ya utume wa kanisa la Adventista wa Sabato. Mara baada ya hapo tunahama kwenda kuzalisha vipindi vya kijamii ambavyo vinagusa maisha ya watu, ambavyo mtu akikiona na kitu cha kujifunza. Ndipo ambapo zaidi tumejikita.
Mfano wake ni kama vipi hivi?
Tuna vipindi ambavyo tayari vimezalishwa na hivi punde vitaruka Hope Channel Tanzania. Ni utaratibu tu ambao wanaweka kule, tutaweza kuvitazama. Kuna kipindi kinaitwa Stadi za Maisha kinaendeshwa na mwenzangu Sifaeli Rusiu. Tumeweza kuzungumza na watu walio wengi sana namna ya ufugaji bora wa kuku, na utofauti wetu ambao tumeufanya ni kuwafuata walipo. Hapa kuna studio nzuri, lakini hapa tumeona kwamba vipindi vichache, tunasema serious program, ndizo ambazo zinaweza zikafanyika hapa.
Tukiendelea kubaki hapa.
Lakini hivi ambavyo vinahusu watu tunafikia kule walipo, ili kwamba tuone kweli akisema nina kuku, tuone kwamba anafuga vipi hao kuku, tuweze kuwaona, mtazamaji aone uhalisia.
Na uhalisia ni kwamba tunajifunza kwa kutazama.
Sasa hilo tumeweza kulitekeleza, lakini pia kuna vipindi vya Ghani za Nyanza, hivi vinahusiana na uimbaji. Kanisa la Adventista wa Sabato lina makundi ya waimbaji, watu binafsi, lakini pia na kwaya. Tumeweza kufanya hivyo, tumerekodi vipindi vingi.
Vya uimbaji.
Hivi punde tu ya vitaweza kuruka vipindi vyenyewe ni dakika 60. Zaidi sana tunazungumza, tunataka tupate elimu kuhusiana na masuala mazima ya muziki.
Pengine sasa moja kwa moja mwitikio sasa tunazungumziaje mwitikio wa programu hizi na vipindi mbalimbali ambavyo kwanza vimeshakwenda lakini vingine vinatujia hivi karibuni?
Mwitikio ni mkubwa na watu wa huku walikuwa na hamu ya kupata tawi la Hope Channel. Juzi nilikuwa katika visiwa vya Ukerewe, lakini chanzo cha kwangu kwenda kule ni watu wa kule walitazama program tunazofanya, wakatuita wakatuambia kwamba tunataka muje, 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 nasi tukafika pale.
Naam.
Kwa hiyo kwa ujumla mwitikio ni mkubwa sana.
Inatia moyo sana. Iwe fursa sasa kwako kumwambia mtazamaji ni nini atarajie kutoka Hope Media South Nyanza hivi karibuni, lakini pia uzoefu tu mwingine mzuri ambao umeendelea kuwa nao ambao anategemea kuupata kutoka kwenu.
Zaidi sana navuta kwangu kwa mtazamaji anayetazama kupitia ukanda wa Ziwa, lakini pia anayetazama Hope Channel kwa ujumla popote pale alipo, kwamba tumedhamiria kumfikia alipo.
Naam.
Yaani tumedhamiria kumfuata pale alipo Hope Media South Nyanza, hasa wanaopatikana katika ukanda wa Ziwa, lakini pia katika mkoa huu wa Mwanza, kwamba chochote ambacho kinafanyika kanisani sisi ni wajibu wake kuweza kutuita. Tutafika hapo. Na yamkini walikuwa wanaambiwa kwamba wao kipindi chako ili kiende hewani sasa ulipe shilingi 100,000 sijui nini. Hapana, sisi tumefika tukawaambia kwamba Hope Channel Tanzania ni chombo cha kanisa cha washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato. Hope Media South Nyanza ni chombo cha washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato. Kama wanakilea kile chombo, sisi tunawafikia pale walipo bila gharama yoyote. Kiukweli ni kwamba ambao wako Hope Media South Nyanza wapo katika ukanda huu wa Ziwa ni Hussein Karia, lakini pia Sifaeli Rusiu. Hao ndio wanaohusika na Hope Media South Nyanza. Mtu mwingine akafika pale, muulize mara mbili mbili tatu. Lakini haishii hapo. Mkiwa mmesimama mwambie toa simu yako. Kama namba nitakayoitaja hapa itaitia kwake ni yeye.
Kama sio ujue pia sio sahihi.
Kama sio huyo ni tapeli. 0759 00 51 27, 0759 00 51 27.
Naam, mtazamaji unasubiri nini?
Fanya hima, namba hizo zimetolewa. Tafadhali wasiliana na Hussein Karia au Sifaeli Lusiu kwa ajili ya ushirikiano mzuri kabisa. Tukumbuke vyombo hivi vipo kwa ajili yako. Tuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia, kukufikia moja kwa moja katika kanisa lako mahalia. Mimi nimefurahi kuwa nawe Hussein Karia.
Spora, mimi nashukuru sana kwa ujio wa kipindi chako cha Kivulini.
Niseme sina la ziada kwa sababu muda hautoshi, japokuwa mambo ni mazuri sana.
Mambo ni mengi ya kuzungumza.
Tuombe iwe heri tena kwa nyakati zingine, panapo majaliwa. Bwana akubariki sana.
Asante sana Spora.
Na wakazi wa mkoa wa Mwanza na maeneo ya karibu, kazi ni kwenu kutumia fursa iliyofika mlangoni kwenu. Ni wakati wa kidokezo cha mlapo au mnywapo kama kilivyoandaliwa na Daniel Mgoba.
Soda inaleta madhara katika mwili wa binadamu ikiwemo ugonjwa wa kisukari, unene wa kupita kiasi, upungufu wa madini muhimu mwilini pamoja na ugonjwa wa kansa. Lakini soda hii hii pia inatumika kuongeza sumu mwilini. Ni bora ukajiepusha nayo ili ya kwamba ukawe na afya bora siku zote za maisha yako.
Basi mtazamaji, kidokezo hicho kinatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea tutapata nafasi ya kusikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Ted Wilson, mwenyekiti wa kanisa la Adventista Sabato Ulimwenguni. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini. Mimi ni Spora Mseli, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Thank you again for connecting with us. By God,
Asante sana kwa kuungana nasi. Najua kwa neema ya Mungu mnaendelea vyema katika hali hii ya mlipuko wa virusi vya korona. Imekuwa hali ngumu kwa kila mmoja wetu, lakini nawatia moyo, Yesu anarudi hivi karibuni. Unajua, kikao chetu cha makao makuu ya Conference Kuu ambacho kimeahirishwa kwa takriban mwaka mmoja sasa, moto ulikuwa Yesu anarudi, jishushe, ushirikishwaji wa kila mshiriki kikamilifu. Nitawaomba kila mmoja wenu kumwomba Mungu ajifunue kwako kwa namna ambavyo unaweza kuunganishwa na watu wengine katika ushirikishwaji wa kila mshiriki kikamilifu ili kuelewa juu ya hali hii ya ajabu ya uelewa juu ya unabii huu kwamba Yesu anakuja hivi karibuni.
in which you connected with other people in total member involvement, helping them to know about this marvelous aspect, this prophetic understanding that Jesus is coming soon. Yes, this COVID pandemic has created an amazing situation where people are worried, is this the last?
Ni kweli mlipuko huu wa janga la korona umetengeneza hali ya kushangaza ambapo watu Wana wasiwasi kuwa tupo katika siku za mwisho. Ni kweli tupo katika siku za mwisho, lakini hii siyo zama ya mwisho, japokuwa inatuongoza kufikia ule mwisho wa wakati wa kabisa. Juma lililopita tulifunua kwa kifupi sana sura mbili za kitabu cha Danieli, na tupo kwenye vidokezo vya vidole vya sanamu katika sura ya pili ya Danieli, lakini nataka kukwambia kuwa Yesu anakuja hivi karibuni. Mlipuko huu kwetu sote ni kutambua kuwa Yesu anakuja. Unabii wetu, ujumbe kutoka kwa Mungu uko wazi kwetu.
Clear to us. I'd like to just spend a few moments in Matthew chapter 24. In fact, for the next 2 or 3 weekly visits with you, we're going to be focusing on that
Ninapoenda kutumia muda mfupi katika kitabu cha Mathayo 24, na kwa kweli majuma mawili au matatu yajayo tutazingatia na kusoma kwa umakini sura hiyo moja. Kwa kuanza, ningependa tuangalie mwanzo wa aya ya 3 na kuendelea mpaka ya 14 isemayo: Yesu alipokuwa ameketi kwenye mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamjia mahali pasipo na watu, wakamuuliza, tuambie, mambo haya yatatokea lini? Nayo ni nini dalili za kuja kwako na za mwisho wa dunia? Yesu akawajibu, angalieni mtu asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo, nao watawadanganya wengi. Mtasikia habari za vita na matetesi ya vitu, angalieni msitikishike, kwa maana haya hayana budi kutokea, lakini ule mwisho bado. Taifa litainuka dhidi ya taifa na ufalme dhidi ya ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi sehemu mbalimbali. Haya yote yatakuwa ndiyo mwanzo wa utungu. Ndipo mtasalitiwa ili mteswe na kuuawa, nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili yangu. Wakati huo wengi wataacha imani yao, nao watasalitiana kila mmoja na mwenzake na kuchukiana. Watatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya watu wengi. Kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, na upendo wa watu wengi utapoa. Lakini yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni pote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Ndugu na dada, msidanganyike. Kaeni karibuni na neno la Mungu. Chukua wakati katika neno la Mungu kuelewa kwamba ishara ambazo ni maalum sana zinatuambia kwamba Yesu anakuja, na ni kweli. Usidanganyike na makristo wa uongo na manabii. Kitabu hiki pia kinaongelea juu ya vita, matetezi ya vita, mataifa kupigana na taifa lingine, kwa sababu tumekuwa navyo vyote kwa karne nyingi na vitaongezeka kadiri siku zinavyozidi kwenda kufikia ule mwisho, na mambo yatazidi kuwa magumu. Aina zote za majanga ya asili ambayo yametokea hivi karibuni ni kwa sababu ya neema iliyopo, japo ni changamoto kwetu sote. Haya yote ni mwanzo wa utungu, na baadaye na hapo tutakabiliwa na dhiki kuu ya kuuliwa na kuchukiwa na mataifa yote kwa sababu ya jina la Mungu. Katika haya ya 9, ndipo mtasalitiwa ili mteswe na kuuawa, nanyi mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili yangu. Ndugu na dada yangu, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Mwache Mungu akuongoze katika njia maalum, kwa sababu watakuhifadhi kupitia haki yake na kukuokoa kupitia neema ya thamani na damu ya Yesu. Mungu atakutumia kueneza ujumbe huu wa malaika watatu katika Ufunuo 14, na malaika katika Ufunuo 18 atasaidia watu kuelewa ujumbe wa 4. Ningependa kushiriki nawe nukuu fupi kutoka kwenye kitabu kizuri cha Pambano Kuu. Natumaini unakisoma. Mimi na mke wangu tunakisoma kila mara. Ni wakati wa usiku wa manane ambapo Mungu anaonyesha nguvu yake kwa ajili ya kuwakomboa. Jua linaonekana linaangaza nguvu yake. Ishara na maajabu hufuata mfululizo. Waovu wanaangalia kwa kutetemeka na mshangao tukio hilo. Wakati huo huo, watakatifu watatazama kwa furaha ishara na ukombozi wao. Mito ilikoma kutiririka, kiza kilitanda, mawingu mazito yaligongana. Katikati ya mbingu zenye hasira kukatokea wazi ulioonyesha utukufu mkuu usioweza kuelezeka, na sauti ya Mungu ikasikika kama sauti ya maji mengi ikisema, imekwisha.
Jesus Christ and our opportunity to prepare ourselves and others for that great event, all through the righteousness.
Na nafasi yetu ya kujiandaa sisi wenyewe pamoja na kuandaa watu wengine kwa ajili ya tukio hilo kubwa kupitia haki ya Yesu Kristo.
Tumerejea tena mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Waumini waaswa kufanya kazi kwa bidii.
Mkitaka mali mtayapata wapi? Shambani.
Wito watolewa kwa waumini kufanya kazi ya Mungu bila kuangalia nafasi za vyeo walivyonavyo. Na katika habari za kimataifa, kikundi cha kimishonari cha Maranatha chatoa misaada katika nchi mbalimbali. Katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Waadventista wa Sabato Bethsaida katika maandalizi ya kutoa santuri muonekano. Na mtazamaji, tunazidi kusonga mbele katika MBIU ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kikundi cha kimishonari cha kimataifa kiitwacho Maranatha kimeendelea kutoa misaada mbalimbali kwa nchi na maeneo mbalimbali yaliyoathiriwa na COVID-19. Daniel Mgopa anatuandalia taarifa ifuatayo.
Ukiachilia mbali kwamba ugonjwa wa COVID-19 umesababisha matatizo mbalimbali katika jamii tofauti tofauti, Maranatha bado wanasaidia kutoa mahitaji mbalimbali ikiwemo makanisa, shule pamoja na maji safi. Kazi katika mji wa Zambia zimeanza kuruhusiwa katika maeneo ambayo ni salama kwa kufanya kazi. Kwa sasa jambo lililopewa kipaumbele ni ujenzi wa madarasa katika shule ya Kiadventista ya Emmanuel. Uongezwaji wa madarasa haya yatasaidia katika kuongeza nafasi shuleni hapo ambayo kweli ilikuwa inahitajika. Lakini pia mikakati ya kujenga makanisa pamoja na uchimbaji wa maji, tayari mikakati hiyo imeanza. Katika nchi ya Ivory Coast, Maranatha imeendeleza kazi zake katika maeneo mawili. Katika mji wa Anan wamejenga kanisa jipya, wakati lile la zamani limevunjwa kwa sababu serikali inajenga barabara mpya moja kwa moja kupitia katika eneo hilo. Hivyo washiriki watakuwa na sehemu ya kuabudia katika mahali papya. Katika eneo jingine huko Ivory Coast, watu hawa wa Maranatha wamekuwa wakimaliza jengo la shule pamoja na kanisa la washiriki ambao walikuwa hawana sehemu nzuri ya kuabudia. Kanisa na shule hiyo mpya itatoa sehemu nzuri ya kuabudia ikiwa ndiyo shule pekee ya kanisa katika eneo hilo. Katika nchi ya Kenya, wafanyakazi wamekuwa wakiweka kambi katika maeneo ya ujenzi ili ya kwamba wamalize ujenzi wa shule mbili kwa wakati unaofaa. Kwa miaka miwili sasa, Maranatha imekuwa ikifanya kazi kwenye shule ya sekondari Kiutini. Marekebisho ya hivi karibuni yanahusisha usawazishaji wa ardhi na barabara. Waliweka mahala pa kutembelea pamoja na upandaji wa majani na miti. Maranatha imesaidia kujenga majengo mengi katika eneo hilo ikiwemo mabweni, mabafu, jiko pamoja na mesi. Ikiachana na hayo, wanafunzi walikuwa wanaishi katika majengo makuukuu, lakini sasa wanafunzi hao wamepata mahala salama pa kuishi. Vyoo vilikuwa vichache na wanafunzi iliwabidi kuoga nje wakati mwingine, lakini sasa wanafunzi wana eneo zuri la kuishi pamoja na kusomea.
Taarifa hiyo basi inatupeleka kutazama taarifa za muziki na maburudisho. Leo katika MBIU ya Kusini tunakutana na kwaya ya Bethsaida Kasisiwe kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika ambayo ina waimbaji wapatao 47, kwaya ambayo ina mipango yake mingi katika swala zima la uinjilisti, na hivi sasa wakiwa wakijiandaa kwa maandalizi ya kutoa santuri muonekano. Na hapa mwalimu wa kwaya hiyo anaeleza zaidi.
Kwaya yetu ni kwaya ambayo ina watu 47 na wanakwaya ambao ni wanakwaya hai ni wanakwaya 43. Kwaya yetu ilikuwa tayari tumeshaingia kwenye audio, tumeshakamilisha, na kitu ambacho tulikuwa tunatarajia kukifanya ilikuwa ni kushuti, lakini baada ya kutokea ugonjwa wa coronavirus disease ni kwamba Iliweza kuzuia kama jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliweza kufunga vyuo pamoja na shule zote, basi na hata upande wetu hilo likatuathiri kidogo. Basi kwa sababu hiyo matarajio yetu ni kwamba tuna mpango wa kushuti si muda mrefu. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kwa yetu inakuwa ni ya kiuinjilisti zaidi, ndio mpango wetu mahususi.
Mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyotazama, na nikianza naye maoni yake Thomas Jeremia wa Mwanza, yeye anasema kuna wakati tunashindwa kufikia malengo yetu kutokana na uvivu wa kukwamua vikwazo vilivyopo njiani. Lakini nikiangazia maoni yake Maria Makala wa Tanga, yeye anasema mwanamke anapaswa kutimiza ule ulio wajibu wake kama msaidizi wa nyumbani, hata pale anapoahidiwa kusaidiwa baadhi ya mambo. Na nikiangazia maoni yake Philip John wa Songea, yeye anasema tunapaswa kuwa sehemu ya furaha kwa wenzetu, hasa wanapojitoa kwa ajili yetu bila kuchoka, na tuwasaidie kutimiliza furaha zao. Nawe pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media CU hatuna la ziada kwa juma hili, na umekuwa nami Spora Mseli nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tutamaliza taarifa yetu ya habari kwa mashairi yanayosomwa naye Mchungaji Mbuti Kusekwa katika Mwangwi wa Zaburi. Nikutakia utazamaji mwema na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo.
Katika miji mikubwa na vijiji vyenye njaa, mahitaji ni makubwa kila mwezi, kila saa, si mdogo si mkubwa, wamebaki kushangaa. Watu wote wa dunia wamhitaji Yesu. Wakijifanya wazima, wengi wanajihadaa kwa kusimama kiwima au kwa kuchuchumaa, kumbe chao kisima kimekwisha kakamaa. Watu wote wa dunia wamhitaji Yesu. Wahitaji msamaha na kusafishwa mawaa, kuondoa usaha na dhambi zenye kinyaa zinazowanyima raha na kuwafanya vichaa. Watu wote wa dunia wamhitaji Yesu.